Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tena nawajibu hawa watu komenti zao, Mwita Lioba msabato huyu na David James msabato huyu na Mwita Lioba na David James, hawa wasabato hawa ambao wananiambia kwamba unaiamini Biblia, unaikubali ukweli mtakatifu uliomo humo, lakini unaukataa. Huyu David namuita huyu David akamjibu Mwita akamwambia, huyu ni kelele tu ndugu yangu, Biblia imewekwa mlima, Biblia imewekwa mlima kwake, hajui kutofautisha Agano la Kale na Agano Jipya. Vile vile wanafunzi walishika Sabato. Nadhani mmesikia haya majibu ya David na Mwita kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo walishika Sabato. Sasa jamani, huu ujumbe sio kwa Wasabato tu na watu wengine. Hivi ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Mimi naposema mwalimu wa Biblia, mwalimu namba moja, nadhibitisha yaliyoandikwa kwenye Biblia, siongezi neno langu wala sipunguzi neno langu. Leo nasema wa Yesu hakuwa msabato. Usabato umeanzishwa mwaka 1900 na Ellen G. White. Wakati alianzisha alikuwa ni mlokole. Alikuwa anasali kanisa la Methodist. Baadaye alipokutana na mwalimu wa Baptisti akamwambia kwamba makanisa yameasi, akaamua kuanzisha kitu chake na wenzake walioungana nao. Haya, ukija kuangalia sasa kimataifa katika wanafunzi wa Yesu, ni mwanafunzi yupi alikuja kufundisha kwamba watu waishike Torati? Ili tuliweke wazi, nataka nisome leo tuyaweke wazi, kwa sababu huu ni uongo unaoaminishwa na Wasabato kwamba Yesu alikuwa msabato, wanafunzi wake walikuwa wanaheshimu Sabato. Hivi ni kweli wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaheshimu Sabato? Kuna andiko lolote kwenye Agano Jipya wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wanaenda siku ya Sabato kuabudu? Maana kwenye Sabato kuna viongozi wake ambao ni Mafarisayo, walimu wa sheria na waandishi, ndio viongozi wa kwenye Sabato. Je, wanafunzi wake walienda kukaa chini hao viongozi wakawafundisha? Tunaona hakuna. Hata Yesu alipofufuka akaenda kukaa kwenye kiti cha enzi cha ukuu huko mbinguni, tumeona wanafunzi wake kuanzia Matendo ya Mitume 1 walikuwa wanapata shida sana kwenye makanisa ya Kiyahudi, katika masinagogi walipokuwa wanaenda kule kuwabadilisha watu na kuwahubiria Injili ambao walikuwa wanaihubiri wao, ilikuwa sio ile kwenye Torati, wala hawakuishika Torati na kuidhibitisha na kuisoma kwenye masinagogi yao, bali walienda kumhubiri Yesu Kristo, na waliokuwa wakiamini walikuwa wakiwatoa kule. Hebu tuangalie hapa. Je, wanafunzi wa Yesu Kristo kama huyu Mwita na James wanavyosema kwamba wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe walikuwa wakishika Sabato? Na nyewe Wakristo wengine ambao mnakubaliana na Wasabato, ambao mmeungana na Wasabato kwenye taasisi zenu za kidini, hao wenzenu hawako pamoja na nyewe, wao wanaamini Yesu alikuwa Msabato na wanafunzi wake walikuwa ni Wasabato. Je, nyewe wachungaji sasa mnisaidie kujibu, maana nyewe mnasema ni wachungaji na napinga kwamba mimi sijui. Sawa, mimi sijui. Mimi naamini kabisa Yesu alikuwa ni dini ya Kiyahudi, akaacha dini ya Kiyahudi. Wakina Petro, wakina Yohana walizaliwa katika dini ya Kiyahudi, baadaye wakaacha Uyahudi. Hata ukija Yakobo mwenyewe alikuwa anasali dini ya Kiyahudi na sheria zake na Mafarisayo, na akawaambia kwenye ile Yakobo 2 kwamba yule atakayeshika sheria yote akajikwaa katika moja amevunja juu ya yote. Kwa hiyo akawa na wakazia kwamba kama wanataka kuishika sheria waishike kweli kweli, wasije wakavunja hata moja. Na hakuna leo kuitimiza, ndio maana Yesu alikuja na wale walikuwa ni Wayahudi wakaacha ile dini ya Kiyahudi, ila sio Wasabato. Wayahudi hawahubiri habari za Yesu. Hakuna sehemu yoyote Myahudi anahubiri habari za Yesu, maana vitabu vinapishana. Habari za Yesu ni kitabu kingine na habari za dini ya Kiyahudi ni kitabu kingine, ambao ni vitabu vitano vya Musa, ambao ni Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Vitabu vitano. Myahudi haamini kitabu kingine, na ndio maana hata Yesu alipokuja kile kitabu cha Isaya kilikuwa kinawapa shida mno, kwa sababu kitabu cha Isaya ndio kilichotabiri habari za Yesu kuja, kuendelea mpaka katika Yeremia habari za Yesu Kristo kuja. Hebu watu angalie, je, hawa wanaposema kwamba walikuwa ni Wayahudi, je, ni kweli walikuwa ni Wayahudi? Tuangalie, walikuwa ni Wasabato? Tuangalie wakina hawa, wakina Mwita, wakina James wanavyodai kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wasabato na walikuwa wanaheshimu Sabato, kitu ambacho sio kweli, sio kweli. Tuangalie hapa, tuangalie kwenye hiki kitabu, tumjibu Mwita kwanza. Kwanza Yesu alipofufuka pale katika wafu, Lazima tusome kitabu cha Luka tuangalie alivyosema kwamba waliheshimu Sabato, kitu ambacho mimi nikasema hapana, kitu ambacho mimi nimekataa nikasema hapana. Tukisoma hapa kwenye hii hapa katika Luka 23, hii hapa kwenye Luka 23:49 inasema, na wote waliojuana naye na wale wanawake waliandamana naye toka Galilaya, wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Mstari wa 50. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakukubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka apewe mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya katani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo halijalazwa mtu bado ndani yake. 54. Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia. Na sabato ikaanza kuingia. Yaani sabato tuseme ilikuwa ni kama kesho yake. Leo ndo wanaanza kuandaa vitu vya sabato, sijui kupika, sijui nini. Mstari wa 55. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na maladhumu, na siku ya sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Siku ya sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Sasa hawa wanawake walioenda kumpaka maladhumu Yesu Kristo kule kaburini walifanya kama Torati ilivyosema, walistarehe kama ilivyoamriwa kwamba siku ya sabato atakuwa mtu asifanye kazi yoyote, afanyeje? Astarehe. Na wao walitimiza. Na wao walitimiza, wakastarehe kama ilivyokuwa imefanyaje? Imeamriwa. Hawakutoka pale walipokuwa wamekaa. Ile siku ya sijui mnavyosema haijulikani kwa siku gani, sijui Jumamosi, Jumapili, lakini ile siku ya saba hawakutoka kama ilivyokuwa imeamriwa. Haya, ukija hata siku ya kwanza ya juma alipoanza kupambazuka, mstari wa Luka 24, walikwenda kaburini wakaleta manukato walioweka tayari. Kwa hiyo walienda kuyaandaa yale maradhumu, wakakaa siku ya ile siku ya saba hawakufanya chochote, wakawa wamekaa sehemu moja. Ilipotoka ile siku ya saba, wanafunzi wake wakaenda kaburini kwenda kumpaka maradhumu wale wanawake, baada ya sabato kuwa imepita. Sasa watu wa sabato wa leo hawaijui sabato maana yake ni nini. Sabato maana yake ni kustarehe, usikae, yani ukae hapo hapo ulipo, usitoke. Haya, hii walitoa wapi hii kwamba walistarehe hawakutoka? Unaipata kwenye Kutoka 16, Kutoka 16:28 inasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Kutoka 16:28. Haya, mstari wa 29. Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato, kwa sababu hii huwapa siku sita chakula cha siku mbili. Huwapa chakula cha siku sita, yaani huwapa siku sita chakula cha siku mbili. Kwa hiyo ile siku wanazokaa wanapewa chakula na Bwana mwenyewe. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Haya, hii amri kama mtu anaweza asikae sehemu yake siku ya saba, kwa wanaofuata vitabu hivi vya Wayahudi akaondoka. Hebu tuangalie sehemu ya kipande kingine kinachofuata. Mwalimu wa Biblia Tanzania, tuangalie sehemu inayofuata nyingine.